Nampa shukurani kubwa na shukurani za dhati mamangu, Mama County, Mama Zamzam kwa kutushika mkono. Sio kwamba kumshika Sheikh Twaha mkono, lakini kushika wana Mombasa mkono na wana Kisauni kwa jumla. Tukiwa hapa Mama Zamzam siku ile twazindua, kuna maneno nilizungumza, mtaona yamefanyika hapa Mombasa, mkaona ni nani, lakini ni Mama Zamzam ndio chanzo. Nilizungumza hapa, serikali ilikuwa imeamua kuondoa hii kazi kwa vijana, kweli urongo? Lakini tukazungumza kwa Mama Zamzam, tukamwambia hii kazi inasaidia sana vijana, kwa hivyo ipeleke mbele. Na akalibeba hili swala akalipeleka kwa gavana wetu Abdulswamad, na twaona Abdulswamad akamshirikisha president wetu. Tayari kazi kwa vijana inaendelea ndani ya Mombasa, na ni kwa sababu ya Mama Zamzam. Na mimi nina imani mama ni mtu wa kusema na kutenda, na ni mtu wa kutekeleza ahadi. Aliweka ahadi atafika finali na akaeka zawadi kwa mshindi. Yaani akanipumzisha, akaniambia wewe shekhe, naona wajiumiza na vijana, hii wacha mimi niingie. Na nashukuru sana akanipumzisha. Lakini vijana, mwangalieni huu mama vizuri, mwangalieni kwa bidii. Mimi ningesema mengi, lakini kuna wageni hapa. Lakini moja, mamangu, waona hali ya huu uwanja. Tungependa huu uwanja urekebishwe ili watoto wetu wacheze sehemu nzuri. Huu uwanja ndio unawahusika, lakini nina imani wahusika wakiongeleshwa wana imani kuachilia huu uwanja na uwanja uwe permanent ni wa vijana ili wasiondolewe, kwa sababu kama ardhi mwenyewe ana umiliki wa ardhi, wakati wowote aweza amua tukakosa hii nafasi, na hii nafasi twaililia, tuishike. Leo umefika wewe hapa, na kwa baraka za wageni wako uliokuja nao, tuna imani ardhi hii itakombolewa na itabaki kwa vijana, na vijana waendelee kukuza talanta zao hapa. Mimi ningependa zile kazi zilizopewa ma MCA wapatiane kwa vijana. Ningeomba kama kuna za ziada pia waongezee. Vijana ni wengi, vijana wanataka kusaidika, vijana wanataka kazi. Hawajazoea kukaa tu mabarazani kwa kuwa wamekaa, hawana kazi ndio maana wamekaa. Kwa hivyo ukiwaongezea, ukizungumza na gavana idadi iongezwe, na imani vijana wengi wa kutoka area hii watapata na area zingine. Kwa hivyo twalilia vijana wapate kazi na nina imani watapata. Na mama, wallahi tujapata kiongozi women rep bora katika women rep waliochaguliwa Mombasa zaidi ya Mama Zamzam. Anaingia vichochoroni, hajali ni nini, hajali umemwitia nini, yeye yuko mstari wa mbele. Kwa hivyo tusimpoteze huyu mama, tumshike kama anavyotushika, tumshike kama namna anavyotushika. Lile atakalokuja kutwambia, basi tuwe nyuma yake na tumuunge mkono.